Wasiomtaka Mahdi, wasiomtaka Mahdi, isije ikawa kweli, isije akaja kweli huyu Mahdi. Atatokezea wapi Mahdi? Atatokezea Maka. Sasa ni kufanya nini? Mazingaombwe ya aina yoyote itakavyokuwa, Maka kusiwepo na hija, kusiwe na sababu ya mtu yote kwenda pale, na huyu ambaye angekuwa ni Mahdi pia asipate kufika. Tawazuia watu vipi wasifike pale? Sasa tena ukiona jambo lako utatafuta kila mbinu. Ambaye anataka cha mvunguni. Naam. Sasa wao wanakitaka hiki, kwa hivyo watafanya chochote. Kwa hivyo kukabuniwa hiki kitu kinachoitwa COVID-19 ina malengo mengi sana yanayozungumzwa, lakini miongoni mwa malengo, bali lengo kuu kabisa la COVID-19 ni kubana mwaka 1979 ambao 40 yake imefika sasa, ili Mahdi asipate kuja pale. Hiki itakuwa ndio kisingizio kikubwa sana cha kuweza kufanya nini? Kuzuia pale. Hija mwaka jana ilifanyika, ikufanyika? Haikufanyika. Tulidhania ni ya mwaka ule tu basi, na ya mwaka huu last minute utadhania kwamba ni maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hapana, si maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hiki kiko kwenye mipango, na mwakani vile vile itakuwa ni hivi hivi. Lakini wayamkuruna wayamkurullah, wao wamepanga kwamba sasa no more haji, walivyopanga wao kabisa, hawataki tena haji. Lakini itakuwa hivyo wanavyopanga wao? Allah na naye ana mipango yake, na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayatoanguka. Mahdi atatokezea Maka, atatokezea Maka na hija itafanyika. Lakini hapo wanazuoni wanasema ile 40 yao, yani siku zote, yani sio kama ulivyosema unachukua kalamu na mstari unapiga, ipe nafasi. 40 inaweza kaenda na 2 na 3 mpaka 45, hamna tatizo. Lakini ndani ya kipindi hiki tu kifupi, ukweli utakuja na Mahdi atakuja, kwa sababu awamu ya 4 sasa inaelekea kumalizika. Awamu ya 4 kwa tarehe niliyoitaja hapa inaisha 2023 kuingia 2024. Kwa hivyo sisi tuko 21, hakuna hija bado. Tuna 2022, hatujui hija ya 22, na kuna hija ya 23 na hija ya 24. Watajaribu sana kuziwia wao, lakini wao kadri watakavyokuwa wanafanya, na Allah naye ana mipango yake. Itakuja kile anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni sababu ya huyu Mahdi wa kweli kuja kudhihiri pale. Kwa haya ndio mambo makuu yaliyoko mbele yetu yanayosubiriwa na kuja, hayana budi yatakuja, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.